Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Wakati ikiwa imezoeleka kuwa mechi zinazowahusisha wakongwe wa soka la Tanzania kuchezwa uwanja wa Taifa wa Mkapa jijini Dar es Salaam, sasa ni rasmi kuwa Simba na Yanga msimu huu zitalazimika kucheza mechi zao za ugenini dhidi ya Azam FC kwenye uwanja wa Azam Complex ulioko maeneo ya Chamazi jijini Dar es Salaam, baada ya shirikisho la soka Tanzania TFF kuridhia timu hiyo kutumia uwanja wake wa nyumbani dhidi ya vigogo hao wa soka la Tanzania. Afisa mtendaji mkuu wa bodi ya ligi TPLB Almas Kasongo alisema Azam FC itatumia uwanja wa Azam Complex ikiwa mwenyeji dhidi ya Simba na Yanga kutokana na uwanja wao huo kuwa na vigezo kamili. Kasongo alisema uwanja wa Azam Complex unakidhi vigezo vilivyowekwa na watahakikisha wanazingatia idadi sahihi ya mashabiki watakaoingia uwanjani hapo. Sio tumepokea ombi lao, ila ni wazi Azam FC msimu huu watatumia uwanja wao kwa sababu una sifa zilizowekwa kutumika michezo ya ligi kuu, unakidhi sifa, alisema Almas Kasongo. Naye afisa mtendaji mkuu wa Azam FC Abdul Karim Amin almaarufu kama Popati alisema waliandikia barua TFF kuhusu kutumia uwanja wao katika mechi zao za nyumbani. Popati alisema tangu msimu uliopita walikuwa wameshaamua kurudisha mechi zao katika uwanja wao wa Azam Complex Chamazi, lakini kilichowakwamisha ni ukarabati wa uwanja ambao ulikuwa haujakamilika. Msimu huu tumejipanga kwa sababu mwanzo Simba na Yanga zilikuwa zinacheza kwenye uwanja huu, lakini tulisitisha kutokana na matatizo ya mashabiki, lakini kwa sasa tumejipanga kwa ulinzi, hasa maeneo ya chooni ambako kulikuwa na matatizo sana, alisema Popati. Mara ya mwisho kwa Azam FC kutumia uwanja wake wa Azam Complex kucheza na timu za Simba na Yanga ilikuwa ni msimu wa ligi kuu wa 2017-2018, lakini walirejea kwenye uwanja wa Benjamin Mkapa na Uhuru baada ya kile kilichodaiwa kutokea uharibifu kwenye uwanja huo wa Azam Complex Chamazi. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani na wasanii, usisahau kusubscribe channel yetu. Asante sana.